Anakusalimia, anasema habari yako.
Safi.
Ya mtume. Yaani anasemaje? Wewe unachezaga vikoba?
Eh, nacheza vikoba.
Yaani anasemaje? Hii ndio nafasi yako wewe kufanikiwa katika maisha yako. Hongera. Yaani sawa. Okay. Yaani anasema mpaka nakurudishia wewe lugha wewe huko najua unaelewa anachokiongea, niendelee kutafsiria au una time si tuondoke? Eh? Mungu wangu wewe. Wewe kweli? Unaishi wapi? Anasema manake huyu kaishi Yugoslavia, kaishi Spain, kaishi na Tunisia. Kwa amekaa na watu senyewe wenye hela. Huwezi kumuelewa. Yaani anasema wewe una umri wa miaka mingapi ili aweze kuzungumza yaliyo moyoni. Unaelewa kweli? Nisije nikawa kutafsiria kumbe upendi. Unaelewa? Eh?
Hapana.
Okay, kwa majina anaitwa Switzerland. Sawa? Ndio anaishi huko Yugoslavia.
Anaitwa nani?
Switzerland. Switzerland. Begi lipo begi lipo. Anasema unahitaji hela?
Hapana, mi mkopo sihitaji.
Hauhitaji mkopo? Sawa, si tulikuwepo, tulikuwa tunaelekea hapo mbele kwa sababu hapa tumetoka airport hapo. Taxi zote sisi tume request ndugu wangu watu hawaji, nikaona bora nimpeleke hapo mbele hivi akapumzike kidogo.
Samahani, umesema huyu mtu wa wapi?
Ni wa nje, nje unapafahamu umewahi kwenda nje wewe. Sawa, anahitaji ndio mkopo lakini anasema eti unaweza ukaa na hela yoyote hivi tusaidie, tunaelekea hapo kwenda nini? Una shilingi ngapi hapo ili tukuzalishie nyingine?
Nasema mmetoka nchi za nje, nadhani mtakuwa na pesa.
Eh?
Mmesema mmetoka nchi za nje, si mna pesa?
Yani sisi kutoka nje si tatizo, ni hela, famasiara na hela nini? Yani ni kawaida tu. Hii inakuwa nani? Tunaomba hiyo elfu moja.
Hebu msinicheleweshe.
Eh? Ama umesikia? We dada kuwa mwelewa. Eh?
Msinicheleweshe.
Ajara, njoo tukwambie. Wewe naye wewe usishindwe kuongea vizuri wewe.
Ona uniharibu sasa.
Eh. Mjinga wewe, tunasumbuana tukisanda wewe chenye hujui, tunakaa tunasumbuana tu chizi wewe.
Wewe ndio hujui kutafsiri, nakwambia si ni 10,000 umetaja buku.
Wa kuongea kwenye hujui, mimi nitaweza kutafsiri usichoweza kuongea wewe.
Nakwambia tafsiri vizuri, umetafsiri hivi, umetafsiri sasa tunakufa njaa sasa. Yeah.
Kwanza kuwa na heshima, ukifa mimi ndo takuzika wewe.
Yaani wewe ndio nizike mimi? Mimi sina nikuzike wewe, ni babu umezeeka. Sura limetuma tafadhali nipigie.
Hebu kuwa na adabu, nitakupiga makofi mimi. Nani sura imetuma tafadhali nipigie?
Si wewe?
Kago. Kago, naona unachokitafuta unakiona. Utakipata.
Kutafsiri hujui.
Ndio chini, wewe mpumbavu wewe Kago, hebu nitolee kelele mjinga wewe. Ati unamwangalia nani sura baya lile? Chizini. Naangalia pembeni huko mpumbavu wewe.
Nenda huko.
Eh?
Hela hii.
Shoga yangu anakuja naye kutembea tembea. Mara moja moja sio mbaya.
Nani?
Eh, sana kwambia.
Ndo sasa hizi jamani.
Salama.
Za vitu kwema. Ya sisi ni kwema lakini sio kwema. Sasa huyu ni Mhadzabe amechanganyikana na Msandawe. Hapa tumetoka Usandaweni. Yaani baba ni Msandawe alafu mama ni Mhadzabe, walikutana polini. Kwa kweli sisi hapa tuna matatizo. Maskini ya Mungu. Yaani anasema hajala wala hajameza dawa yoyote. Pole sasa unaniambia mimi sasa kwamba nifanye. Yaani kwamba bana apate pole tena ananiambia mimi badala waambie watu shukuru kuna watu wa Tanzania hapa. Ngama. Nijua bwana.
Ai, yaani hali kwa kweli kwake ni mbaya, anaumwa kifua cha kushuka, sio pressure, kifua. Yani huwa kuna muda kinabaki kantishi ili koti, kuna muda lilikuwa hivi utasema na nini? Yaani asubuhi alikuwa anaamka hivi akanasa shingo hivi na kama tumemzibua na kipago ndo kakaa sawa. Yaani kwamba hivi kuna mwenye hata labda 1000 mtusaidie hapa au 500 tukanunue dawa. Ujafa hujaumbika. Pesa si kitu ujue katika haya maisha. Serious tena mimi nakwambia. Utu ndo kila kitu.
Mimi hata sina hapa nilipo kaka zangu siwafichi.
Sasa unatembeaje huna hata hela? Dada hapo unaweza kuwa na hela.
Sasa sikia, shikeni hii hapa.
Asa bwana wewe. Kagema. Asa
Ona, duka la dawa liko hapo nyuma hapo.
hapa nyuma.
Ukikata kona hapo kuna duka la kwanza.
Asante, asante.
Hata sijamalizia.
Una shida? Ila sio mbaya sibuku. Haya, kwa heri.
Ah, shoga yangu salimia basi mama.
Ah.
Haya, bye.
Ah.
Habari za saa hizi kaka?
Salama.
Asante. Huyu ni Mhadzabe kachanganya na Msindawe. Yaani tumetokea huko Usandaweni. Yaani hapa sisi ni wageni hapa Mkuranga kwa kweli nisiwe muongo. Hapa Mkuranga si ni wageni. No, na?
Umesema hapa Mkuranga? Hapa ni Buza.
Buza. Hivi ngoja. Yani hapa alikuwa ananiambia si ni wajinga ili tumepotea hivyo. Kwamba tumepotea vibaya. Sasa kama tuko huku na nauli tushakula maskini ya Mungu, sijui tunarudije sasa nyumbani. Aliyetupoteza ni Amadi Kijicho, sio mwingine. Kwa sababu alituambia mpitie kona kushoto akulia, tuka tunahesabu miguu yetu, tuingia kushoto tuingia kulia. Amadi Kijicho alaaniwe. Sasa sisi tutafikaje?
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka mwende Mkuranga, alafu ndio mmekuja kutokezea hapa Buza, si ndio? Na mlichokosa nyinyi ni nauli.
Nauli tu baba, nauli sio kingine, na pesa si kitu. Unajua pesa si lolote, watu hawajui tu. Wewe mtu anataka tupe hela halafu unamtukana. Sijapenda. Yaani mna mchana bwana, watu jua lazima wachane. Hii dunia mtu kimwendekeza jao.
Kwa hiyo tatizo lenu kubwa kabisa ni nauli, si ndio?
Nauli.
Sasa hivyo vitu vidogo tu, nyinyi wanaume wenzangu, siwezi kubali mpate shida. Swala la nauli.
Sawa sawa.
Mke wangu karibu bwana. Tumetembelewa na wageni bwana.
Mke wako? Umesikia nani? Yaani sisi anaunga ngoja nani?
Nipe begi langu.
Achia lako. Inji inatoka.